My joy, you are my song, you are the well, the one I'm drawing from. You are my refuge, my whole life long. Where else would I go? Surely my God is strength of my soul. Your love defends me. Your love defends me. And when I feel like I'm all alone, your love.
Na nikukumbushe kwa habari ya tamasha ambalo tutakuwa nalo siku ya Jumapili hii, na litakuwa ni tamasha la kihistoria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile ambavyo nilikutangazia kwa ajili ya tamasha hili, nitaomba hakikisha ya kwamba hiyo siku utakuja na majina au na jina la adui. Amen. Mtu yoyote ambaye kwa njia yoyote, awe ni mshirikina, awe ni mganga wa kienyeji, awe ni mchawi, ambaye kwa njia moja ama nyingine kupitia madhabahu wanazozitumikia wamekukwamisha ama wamekwamisha maisha yako ya kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Utakuja na jina lake. Amen. Wewe njoo nalo. Nilikwambia kazi ya kuchambua nani ni nani itakuwa ni kazi ya nani? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo utakuja na hilo jina hiyo siku ya Jumapili saa 8 tutakuwa na tamasha mahali hapa. Kwa hiyo hakikisha kwamba unafanya hivyo, alafu Mungu wetu tunayemwamini katika Kristo Yesu ataenda kusimama na kufanya mambo makubwa. Amen. Kitabu cha Zaburi sura ya 42. No, kitabu cha Isaya ile sura ya 42. Kitakachofanyika hiyo siku ni hiki hapa. Kitabu cha Zaburi sura ya 42 ule mstari, no, Isaya 42 sio Zaburi. Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 42. Umefika? Ule mstari wa 12 na mstari wa 13. Hebu tusome 1 2 3. Na wafanyaje? Na wamtukuze Bwana, na kutangaza sifa zake visiwani. Bwana atatokea kama shujaa. Mwambie jirani yako, Bwana atatokea kama shujaa. Hajakuelewa, mwambie tena. Mwambie tena kwa sauti tena, ukimaanisha zaidi. Bwana atatokea kama shujaa, alafu ataamsha wivu kama mtu wa vita. Hebu sema ataamsha wivu. Rudia tena. Ataamsha wivu kama mtu wa vita. Atalia. Naam. Atapiga kelele. Atawatenda adui zake mambo makuu. Haleluya. Haleluya. Atawatenda maadui zake mambo makuu. Maadui zake ni watu gani? Ni maadui zako. Haleluya. Maadui wa Bwana ni maadui zako. Anasema ya kwamba atawatenda mambo Makuu. Ataamsha wivu wake kama mtu wa vita. Bwana atatokea kama shujaa. Haleluya. Lakini kanuni aliyoitumia hapo kwenye ule mstari wa 12 anasemaje? Na wamtukuze Bwana na kuzitangaza sifa zake visiwani. Tutaenda kutangaza sifa za Mungu kwenye visiwa. Kama umewekwa kwenye kisiwa cha Patmo, tutatangaza sifa za Bwana huko. Amen. Alafu wale maadui watapigwa tu. Amen. Watapigwa na utamwona Mungu akikusimamishia pembe ya wokovu. Haleluya. Haleluya. Ninaomba sana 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 usikose. Amen. Lakini pia usikubali kubeba jina la mtu. Usikubali mtu akuandikie jina lake kufanya nini? Nilikutangazia tangu wiki iliyopita ya kwamba hakikisha ya kwamba wewe binafsi andika au maadui ambao unawaona. Kazi ya kuchagua nani adui. Kuna adui ambaye labda Mungu anatakiwa mpitishie kiboko, mwingine anapaswa labda kama kinauzia uwalete wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana amani ya Kristo kwenye hilo? Kwa hiyo tutaomba hayo maombi, tutakuwa na ibada hiyo, alafu tutaweka kwenye madhabahu, alafu na Mungu amenipa cha kufanya. Amen. Ya kwamba baada ya kuweka kwenye madhabahu tutakaa nayo kwenye maombi hiyo siku, yatatenganishwa, wahudumu watatenganisha na mahitaji mengine yote ambayo yatakayo ya hiyo siku, ambayo yatakaa kwa siku 7. Tutayatamia siku 7. Amina. Tutayatamia siku 7. Alafu ile siku ya 7 tutayachoma moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Utamuona Mnazareti. Nasema hivi, utamuona Mnazareti. Kristo Yesu asifiwe. Uko tayari nikuletee neno la Kristo? Kabisa kabisa. Tuombe. Baba, asante kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa sababu ya fadhili zako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu anayetenda mambo yote katika ukuu, katika uweza na katika utukufu wako. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Na asante kwa sababu ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya yale yote ambayo umekusudia kusema nasi. Tunakupa heshima na sifa na utukufu na tukuzo, kwa sababu wewe ni Mungu wetu tunayekuamini katika yote, katika Kristo Yesu Bwana wetu. Na mtu mmoja aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo ambalo tunalitazama ilikuwa ni tunamtazama mtu ambaye ni mji wa makimbilio, mtu ambaye amefanywa kuwa mji wa makimbilio, amefanywa kuwa mji wa makimbilio. Na ni kipengele ambacho tunakitazama, mji wa makimbilio kufanikiwa kwenye eneo la kiuchumi, ama mji wa makimbilio ambao unapaswa kufanikiwa kwenye eneo la kiroho, kwa sababu huyo mtu ambaye ni mji wa makimbilio ameandaliwa kwa ajili ya kitu kama hicho ambacho ndio sababu ya Mungu kumwandaa. Nikisema, nikilitumia hilo neno hapo ya kwamba amefanywa kuwa mji wa makimbilio, hii ina maana kubwa zaidi ya kwamba hauwezi ukajifanya kuwa mji wa makimbilio, ila ni Mungu anayetufanya kuwa miji ya makimbilio. Yesu aliwaambia ya kwamba hakuna mtu anayeweza akaja kwangu isipokuwa amefanya nini? Amevutwa na Baba yangu. Ya kwamba kuwa mji wa makimbilio ni Mungu anafanya.
Ni Mungu anamtengeneza mtu, ama ni Mungu anamuumba mtu, ama anamfanya mtu awe vile alivyotaka, au awe mji wa makimbilio katika eneo fulani la kiuchumi, ama katika eneo zima la kiimani, ama katika maeneo mengine pia. Mfano kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 43, Isaya 43, na leo tutapata nafasi ya kuomba Isaya 43. Utaona ule mstari wa kwanza anaposema hivi ya kwamba 43 Isaya mstari wa kwanza, alafu nitakuonyesha tena mbele. Anasema hivi: lakini sasa Bwana aliyekuuluku e Yakobo, aliyekuumba e Israeli, asema hivi, usiogope. Aliyekuuluku e Yakobo, aliyekuumba e Israeli, asema hivi. Aliyekuuluku e Yakobo, lakini aliyekuumba e Israeli. Ambayo sasa kwenye kile kitabu cha Naumu ile sura ya pili tuliangalia pale sana ya kwamba Mungu alisema ya kwamba anaenda kurudisha utukufu, fahari ya nani? Fahari ya Yakobo kama fahari ya nani? Kama fahari ya Israeli. Kwa hiyo hairudishi fahari ya Yakobo, anairudisha fahari ya Yakobo, lakini sio kama Yakobo, isipokuwa anarudishiwa fahari ya Israeli. Ambayo hapa kwenye sura ya 43 mstari wa kwanza anasema, lakini Bwana aliyekuuluku e Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi. Kwa hiyo pale kwa Israeli utaona anasema ya kwamba aliyemuumba Israeli. Haleluya, haleluya. Aliyemuumba nani? Israeli. Kwa hiyo Mungu akumuumba Yakobo, bali alimuumba nani? Alimuumba Israeli. Hakumuumba Yakobo, bali alimuumba Israeli. Kwenye sura ya 44 mstari wa kwanza anasema hivi, e Israeli, na Israeli kuwa no, nisome pale, anaanzia lakini. Lakini sikia e Yakobo, lakini sikia sasa e Yakobo. Ameweka koma, si ndio eh? Ehe. Mtumishi wangu na Israeli niliye kuchagua. Hebu sema Israeli niliye kuchagua. Rudia tena. Kwa utaona huku anatumia neno Israeli aliumbwa. Hapa anasema ya kwamba niliye kuchagua. Niliye kuchagua. Ehe. Alimchaguaje? Twende mstari wa pili. Bwana aliyekufanya. Aliyekufanya. Nani huyo aliyefanywa? Ni Israeli, sawa eh? Bwana aliyekufanya kukuumba toka tumboni, yeye aliyekusaidia asema hivi, usiogope. Nataka uone tena lile neno pale, ule mstari wa pili, ya kwamba Bwana aliyekufanya, aliyekuumba toka wapi? Toka tumboni. Aliyekufanya, alikuumba, alikutengeneza uwe vile alivyotaka. Haleluya. Tangu wapi? Tangu tumboni. Aliyemuumba, aliyemtengeneza, aliyemfanya, aliyemchagua, aliyemtenga tangu tumboni. Tenga tangu wapi? Tangu tumboni. Alafu anazungumza ya kwamba wewe u mtumishi wangu, usifanye nini? Usiogope. Ambao ukienda kwenye Isaya 46 mstari wa 3 utaona anasema hivi ya kwamba Nisikilizeni enyi nyumba ya Yakobo, ninyi mlio mabaki ya nyumba ya Israeli, mliochukuliwa tangu tumboni, mlioinuliwa tangu mimbani, na hata uzee wenu mimi ndiye, na hata wakati wenu wa mvi nitawachukueni. Nimefanya nami nitachukua, naam nitachukua na kufanya nini? Na kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tuona ya kwamba anazungumza sio kitu ambacho kimetokezea kwenye safari ya maisha, isipokuwa ni kitu ambacho kimeumbwa ndani yao, kimetengenezwa na Mungu. Mungu amemfanya, amemwandaa. Ndivyo ambavyo mtu ambaye ni mji wa makimbilio anaandaliwa, anafanywa, anakuja akiwa ni mji wa maandalio, kuwa ni mji wa makimbilio. Si jitihada za mtu, isipokuwa ni uumbaji wa kiungu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Labda niseme hivi. Mwalimu akiwa anaandaliwa kwa ajili ya kuwa mwalimu, hataandaliwa kubeba bunduki. Uko pamoja? Uko pamoja? Mwanajeshi anapoandaliwa aandaliwi kubeba vitabu. Tuko pamoja? Kuna watu ambao hapa tunao wanajeshi, kuna watu wengine ambao waliingia JKT, na wengine wanafunzi wengine huwa kabla wengine hawajaenda chuo kikuu wanapitia nini? Wanapitia JKT. Na ukienda kule si mafunzo wanayoyapewa, sio yale mafunzo wanayopewa wakiwa form 5 wala wakiwa form 6. Tuko pamoja? Kwa maana wakienda huko wataanza kukimbia, wakifika kule watafanya vitu vigumu, wataenda kubeba mawe, watafanya vitu vigumu vigumu vigumu. Hawaendi kukaa chini, hawaendi kufundishwa sijui hesabu, wanaenda kufundishwa vitu vinavyo waandaa kuwa watu fulani ambao wakiingia kwenye jamii watafiti kwenye eneo hilo ambalo wanakusudiwa kuwekwa. Haleluya. Kwa hiyo nataka nimaanishe nini? Namaanisha ya kwamba kama Mungu amekufanya kuwa mji wa makimbilio, maana yake umeumbiwa ndani yako vitu vya miji ya nini? Ya makimbilio. Okay, niseme hivi. Hebu fungua kitabu cha Zaburi sura ya 40 na ngapi? Sura ya 139, Zaburi 139. Ule mstari wa 13 anasema hivi, Zaburi ya 139 ule mstari wa 13, nitasoma mpaka chini kidogo. Anasema hivi: maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kufanya nini? Na ya kutisha. Ule mstari wa 15, mifupa yangu haikusitirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi pande za chini ya nchi. Macho yako yalinitazama kabla sijakamilika, chuoni mwako niliandikwa zote, ziliandikwa zote, pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Haleluya. Utaona anachokizungumza hapa. Anasema jinsi ambavyo nimeumbwa, lakini hakuishia tu ya kwamba nimeumbwa, lakini utaona huko ndani anazungumza vitu ambavyo sasa nimeungwa kwa ustadi, nimeungwa kwa ustadi tangu kwenye tumbo la mama yangu, tena kwa jinsi ya ajabu nimeumbwa kwa jinsi ya kutisha.
Mifupa yangu haikusitirika nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi. Kwa hiyo alifanywa kwa ajili ya, alitengenezwa kwa ajili ya kitu fulani, ama kwa ajili ya yeye kuwa mji wa makimbilio. Au labda niseme hivi, tunawafahamu wanyama, sawa eh? Na hapa duniani kuna wanyama wa aina nyingi sana, hata wengine yamkini hujawahi kuwaona. Na wanyama wengine wameumbwa na Mungu tofauti zao kwa sababu ya mazingira yao. Wameumbwa tofauti tofauti na kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mazingira. Mfano, kuna wanyama, kuna nchi ambazo zinajulikana ni nchi ambazo zina barafu. Sawa eh? Na ni barafu unaweza ukafika ukakuta ni nchi nzima ni barafu tupu. Barabara zote ni barafu. Kwenye milima ni barafu. Na kule ndani ya kama ni kwenye mlima kuna wanyama wapo. Kuna wanyama. Na wale wanyama wanaishi kwenye barafu lakini hawagandi. Ambao huyu mnyama anaishi kwenye barafu alafu hagandi. Wengine wanaweza wakawa ni panya, lakini wana uwezo wa kukaa kwenye nini? Kwenye barafu. Wengine ni mbwa mwitu wenye uwezo wa kukaa kwenye nini? Kwenye barafu. Kilicho Mungu alichokifanya ndani yao, amewaekea kiwango kikubwa kwenye damu zao, kiwango kikubwa cha joto, tofauti na wanyama ambao wanakaa kwenye mazingira ya nini? Ya kama mazingira ya nchi yetu ya Tanzania. Ukimchukua leo yule mnyama anayekaa kwenye nchi ya barafu hivyo, ukimleta kwenye mazingira kama ya kwetu, anaweza asifanye nini? Asiishi. Kwa nini? Ametengenezwa kwa ajili ya kufaa kwenye mazingira fulani yenye hali ya hewa ya namna fulani. Na hao wanaokaa huku kwetu wametengenezwa hivyo hivyo kwa ajili ya mazingira fulani, ambao wana uwezo wa kukaa kwenye mazingira hayo, hawawezi wakakaa kwenye mazingira fulani. Ndio maana unaweza ukaenda kwenye bahari, bahari ambao maji yake yana chumvi, samaki wanaoishi kwenye yale maji ni tofauti na samaki wanaoishi wapi? Wanaoishi kwenye ziwa. Ukienda ziwa Victoria utakutana na sato na samaki mbalimbali ambao wanaishi kwenye maji ambao ni ya tofauti, yasiyo na chumvi. Samaki wengine ukiwachukua ukawapeleka labda kule Tanga kwenye bahari, watafanya nini? Watakufa, kwa sababu ndani yao hawajatengenezwa au hawajazoeshwa kuishi kwenye aina fulani ya mazingira ya chumvi. Kwa hiyo mtu ambaye ni mji wa makimbilio ameumbwa ndani yake, ametengenezwa ndani yake, amewekewa vitu ndani yake vitakavyomfanya aweze kuishi kwenye mazingira hayo, aweze kukaa kwenye mazingira ya utoaji. Utoaji kwake sio kikwazo cha kuona ya kwamba baraka zake ama maisha yake ya kiuchumi ya atafilisika akifanya nini? Akitoa. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo yeye haumii kutoa, anaumia akikosa cha kufanya nini? Cha kutoa. Na ndio maana nilikwambia kwamba mtu ambaye ni mji wa makimbilio, kitu ambacho kinamtesa ndani yake, endapo ibilisi amejua mazingira yake na amefanikiwa kukamata maisha yake ya kiuchumi, nikasema ya kwamba anaweza akabaki ana moyo wa ukarimu, lakini hana nguvu za kiuchumi.
Atabakiwa na moyo wa utoaji, lakini hatakuwa na nini? Hatakuwa na vitu vya kufanya nini? Vya kutoa. Atakuwa na moyo tu wa ukarimu. Ambao nikasema moyo wa ukarimu ama moyo wa utoaji ni ishara mojawapo ya kwamba kuna msukumo ndani ya huyu mtu, ama kuna kitu ambacho Mungu alimwekea ndani yake. Kwa sababu hauwezi Mungu akakuumbia moyo wa ukarimu kama hajakupa kitu cha kufanya nini? Cha kutoa. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo umeumbwa na Mungu. Mji wa makimbilio umeumbwa na nani? Umeumbwa na Mungu. Na uzito wa mji wa makimbilio umeumbwa na Mungu pia. Yani nikimaanisha nini? Kuna mtu ambaye Mungu anamleta kwenye maisha ya familia. Inawezekana kwenye familia ya kwao tu ameletwa awe mji wa makimbilio, lakini kwenye eneo, kwenye mipaka ya kifamilia, ya kwamba atafanikiwa kwa kiwango ambacho anaweza sio swala ya yeye kula, sio swala la yeye kuishi, sio swala la yeye kuwa na nyumba nzuri, hapana. Lakini hayo, yani mji wa makimbilio, kula, kunywa, kuvaa vizuri, sio kitu ambacho ni cha kipekee. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa sababu ndani yake hawekewi tu vya kwake, ijapokuwa na yeye ataishi kupitia hivyo, lakini anawekewa utajiri na kuzidi. Amen. Amen. Kwa hiyo mwingine anakuwa amewekewa mipaka ya kimafanikio kama mji wa makimbilio kwenye familia. Kwa hiyo anaweza akawa Mungu ameachilia ya kwamba awasaidie watu wa nyumba yake. Lakini ndio maana maandiko yanasema hivi, Daudi akiisha kulitumikia kusudi la Bwana kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye kizazi chake. Akiisha kulitumikia kusudi, shauri la Bwana kwenye kizazi chake, akalala. Maana yake aliwekewa ndani yake kitu kitakachosababisha aweze kumtumikia Mungu kwa vitu vile alivyopewa, lakini kwenye kizazi chake. Sasa kuna wengine ambao wamepewa hivyo hivyo kwenye eneo la familia. Kuna wengine ambao wamepewa hivyo wa kusaidia kwenye eneo la ukoo. Lakini kuna wengine ambao wamepewa ndani yao kusaidia kwenye maeneo mapana zaidi. Na ndio maana nilikueleza ya kwamba kama tunatafuta mfano kwenye ulimwengu wa roho, mtu ambaye amepewa ndani yake katika ulimwengu wa roho ya kwamba huyu mtu atakuwa mji wa makimbilio kwenye mfumo wa nchi. Maana yake ambayo sisi tutamuita kuwa ni nani? Labda kuwa kiongozi wa nchi, awe rais wa nchi. Maana yake lazima ndani yake awe ametengenezwa, ameumbwa, amepewa, kama ni nyota, anapewa nyota ya kiutawala kwenye level ya nini? Ya nchi. Anapewa nyota ambayo itakuwa na ya kibali kwenye level ya nini? Ya nchi, ambaye atasimama kuwa sehemu, kuwa sababu ya neema ya kuwavusha au watu, kuivusha nchi, kuwavusha mikoa kama mbunge labda, ama kuwavusha watu fulani kama diwani. Lazima ndani yake awe ameumbiwa hicho kitu. Na ndio maana tunaomba. Haleluya. Kwa sababu nilikueleza ya kwamba hicho kitu ambacho kama mji wa makimbilio vimeandikwa kwenye nini? Kwenye paja. Na kwa sababu hatuna uwezo kwenye ulimwengu wa roho wa kuchunguza kwenye ulimwengu wa roho nani kwenye paja lake ameandikiwa kuwa rais, ameandikiwa kuwa diwani, ameandikiwa kuwa mbunge, kwa sababu hatuna uwezo huo. Na ndio maana tunaomba ili kwamba Mungu atupe yule aliyemuumba, aliyemkusudia, aliyemfanya kwa ajili ya nchi, aliyemfanya kwa ajili ya ukoo, Aliyemfanya kwa ajili ya familia, aliyemfanya kwa ajili ya dunia, ili kumpitia yeye Mungu atukuzwe na familia inyanyuke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho, maandiko sehemu nyingine yanamhesabu mtu huyo kama nguzo kwenye familia. Anahesabiwa kama nini? Kama nguzo kwenye familia. Na ndio maana utaona kuna watu ambao kwenye familia kama aliwekwa kuwa mji wa makimbilio, wengine wakifa kwenye familia, amani inafanya nini? Inaondoka. Kama walikuwa na ushirikiano, huyo mtu akifa, ushirikiano unafanya nini? Unaondoka. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu ambaye ni mji wa makimbilio, ni sababu ya makutanisho ya wengine, ni sababu ya amani ya kifamilia, ni sababu ya kitu fulani kwenye familia, ameondoka. Kwa hiyo akiondoka, na vile vitu vinafanya nini? Vinaondoka. Kwa nini tunamuomba Mungu? Tunamuomba Mungu ili Mungu atupe yule aliyefanywa kwa ajili ya kitu hicho. Kwa nini ninakufundisha juu ya jambo hili? Ninakufundisha juu ya jambo hili muhimu ili ujue ya kwamba uliumbwa kwa ajili ya kusudi fulani, na hiyo ndio sababu ya wewe kuishi. Yaani watu wa Mungu, sijui hata niwaeleze kwa namna gani mnielewe. Thamani ya wewe. Tuliangalia kwenye Isaya pale, anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu, tena mwenye kufanya nini? Mwenye kuheshimiwa. Yaani huheshimiwi kwa sababu umeokoka. Hebu naomba nisaidie kumwambia jirani yako hilo neno. Mwangalie tena usoni, mwambie. Ukigeuka na walioko nyuma yako ukimwambia sio vibaya. Hauheshimiwi kwa sababu umefanya nini? Umeokoka. Ila utaitwa mheshimiwa na Mungu, utaitwa wa thamani na Mungu kama kuna kitu cha thamani ambacho Mungu alikikusudia kwako na anakipata kutoka wapi? Kutoka kwako. Amen. Narudia tena, hauitwi wa thamani kwa sababu umeokoka. Hebu sema, mimi fulani siwi wa thamani kwa sababu nimeokoka. Nitakuwa wa thamani mbele za Mungu kwa sababu nalitumikia kusudi la Mungu alilonikusudia hapa Tanzania, hapa duniani, katika jina la Yesu. Amen. Ndio maana ukiangalia familia ya Yese, maandiko yanasema ya kwamba alikuwa na watoto wengi tu. Alikuwa na watoto wengi wa kiume, wa kike. Lakini ilipofika saa anatafutwa kiongozi, kuna ambaye Mungu alikwisha kufanya nini? Alikwisha kumfanya, alikwisha kumuumba, alikwisha kutengenezwa ndani yake. Yani ndani yake ametengenezwa, amewekewa vitu vya kumfanya awe nani? Awe kiongozi. Amewekewa vitu vya kumfanya awe mtu fulani. Kwa hiyo anayeitwa mji wa makimbilio kiuchumi, ndani yake amefanywa, amewekewa hivyo vitu vya kwamba huyu mtu lazima afanikiwe kiuchumi, na akifanikiwa kiuchumi asaidie kizazi chake, awasaidie watu wa kwao, asaidie wazazi wake, asaidie ndugu zake, awasaidie watu fulani, asaidie watu fulani, asaidie watu fulani. Ameumbwa kwa ajili ya hicho. Daudi alikuwa ameumbwa kwa ajili ya hicho. Haleluya, haleluya. Wakati Samueli anakuja kutafuta wa kumtia mafuta awe kiongozi, maandiko yanazungumza ya kwamba baba yake Daudi aliwaleta watoto wake wote. Akawaleta wa kwanza. Maandiko yanasema ya kwamba alipomuona mtumishi wa Mungu, alipomuona ya kwamba fulani anakuja, akasema yuamkini Bwana anajipatia nani? Anajipatia mfalme hapa. Kwa nini? Alimuona ni mtu mrefu, mwenye afya nzuri, mwenye ukimwangalia unasema yes, huyu anafanya nini? Anafaa. Anaweza akakaa kwenye kiti akatawala juu ya nchi. Anafaa. Maandiko yanasema yakini alipofika Samueli akasema sio huyu. Akauliza kuna mwingine. Wakapitishwa watoto wengi wengi wengi. Hata hivyo hakuna hata mmoja. Sio swala la umbo, sio swala la tabia, sio swala la nje. Hawa wote walikuwa wanafaa kwa jinsi ya nje, lakini kwa jinsi ya ndani hawakuandaliwa wawe mji wa makimbilio kwenye nchi. Hawakuandaliwa hivyo. Akauliza baba, akauliza ya kwamba watoto wako ndio wameisha. Baadaye baba ndio anakumbuka, ndio hawa tu. Kuna kengine kadogo kadogo hivi kako kule machungani. Akaambiwa sasa sintaondoka wala sintafanya hichi, sintafanya chochote, sintakaa, mpaka huyo mwingine atakapokuja. Baadaye akaja Daudi, ana mavazi ya kichungaji, hana mvuto kama wao wengine, lakini ndani yake ameumbwa kwa ajili ya saa ile, ameumbwa kwa ajili ya nchi, ameumbwa, amewekewa vitu ndani yake. Kwa hiyo sio swala la umbo, sio swala la jinsia. Haleluya. Sio swala la nini? Sio swala la jinsia. Na ndio maana watu wenye akili wanasomesha watoto wao wa kike na wa kiume bila kuchagua jinsia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwenye swala la kimungu juu ya mtu ambaye ni mji wa makimbilio, Mungu haangalii jinsia, Mungu anaumba kitu ndani. Ndio maana Rahabu alikuwa ni mwanamke na alikuwa ni kahaba, lakini alikuwa ni sababu ya wokovu kwenye familia. Haleluya. Haikujalisha jinsia yake. Haijalishi jinsia yako, inajalisha ndani yako Mungu amekuumbia nini. Haleluya. Ndio maana kuna wanawake ambao Mungu amewapa nguvu ya kiuchumi na wanafanya mambo makubwa, wanasaidia watu. Haleluya. Yaani wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walioifanya kazi ya Mungu kwenye Biblia, waliomsupport Yesu katika kuhubiri Injili, Biblia inasema ni walikuwa watu gani? Wanawake. Kwa hiyo sio swala la jinsia, ni swala la kitu ambacho Mungu amemwandaa mtu, amemtengeneza mtu. Kwa hiyo huyo mtu anazaliwa akiwa mji wa makimbilio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie mji wa makimbilio unaumbwa. Hajakuelewa, mwambie tena. Kwa hiyo sio swala la nini? Sio swala la jinsia yako. Sio swala la umri wako. Sio swala la umri. Ni swala la kusudi la Mungu aliloliumba ndani ya nani? Ndani ya mtu. Sio swala ya kwamba unafaa unaonekanaje kwenye jamii, muonekano wako wa nje. Hiyo sio sababu. Haleluya. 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 Ewe muangalie jirani yako, mwambie usiniangalie hivi nilivyo nje. Mwangalie tena, mwambie usiniangalie hivi nilivyo nje. Naweza nikawa nimebeba hatima ya nchi. Naweza nikawa nimebeba hatima ya mkoa. Naweza nikawa nimebeba hatima ya familia yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuwa umeandaliwa kwa ajili ya saa hiyo. Umeandaliwa kwa ajili ya kubeba vitu fulani. Na ndio maana ukisoma kwa habari ya Daudi huko mbeleni, maandiko yanasema ya kwamba wakati anataka kuuawa, alipotokea mtu akataka kumuua Daudi, maandiko yanasema ya kwamba wakamwambia Daudi ya kwamba abaki mahali ili kwamba taa ya Israeli isije ikafanya nini? Ikazimishwa. Kwa hiyo taa ya Israeli ilikuwa ndani ya nani? Ndani ya Daudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ni mji wa makimbilio. Kwa hiyo unakuwa umeumbiwa vitu ndani. Kwa hiyo nina shida na kitu gani? Nina shida Na hivyo vitu ambavyo Mungu aliviumba wapi? Aliviumba ndani yako. Nina shida na hivyo vitu ambavyo Mungu aliviumba ndani yako. Sasa kama ni mji wa makimbilio, umefanya kuwa mji wa makimbilio na Mungu kiuchumi. Na nilikwambia usifikirie juu ya kupata msaada. Sizungumzi kwa habari ya wewe kusaidiwa. Nazungumza habari ya wewe kutegemewa, wewe kusaidiwa, kusaidia. Haleluya. Hebu mwangalie jirani yako. Mwambie mtumishi azungumzi kwa habari ya wewe kupata msaada. Mwambie tena, hajakuelewa mwambie. Mwambie tena. Sizungumzi kwa habari ya hizo ya wewe kupata nini? Hapa sisimamii lile neno linalosema ya kwamba Bwana atakuinulia Kushi na wapi? Na Seba kwa ajili yako. Mimi nataka wewe ndio uwe Kushi na wewe uwe Seba. Haleluya. Yaani watu wapate msaada kwa wewe, sio wewe uletewe msaada. Nilikueleza ya kwamba mji wa makimbilio hauko kwa ajili yake. Mji wa makimbilio ni mji, ni mtu aliyefanywa kuwa nini? Somo lililopita nilisema aliyefanywa kuwa nini? Aliyefanywa kuwa nini? Aliyefanywa kuwa mbegu. Haleluya. Nikasema mbegu haiko kwa ajili yake. Mbegu ina thamani, na thamani ya mbegu ni kwenye uwezo wa kufanya nini? Wa kuzalisha. Kwa hiyo usiishi kwa kutegemea kusaidiwa. Jua ya kwamba ama ishi ukitegemea kufanya nini? Kusaidia watu. Haleluya. Haleluya. Usifikiri jinsi gani ambavyo utapata msaada wa kujengewa, jinsi gani ambavyo utapata msaada wa kupatiwa ajira. Fikiri jinsi gani utakavyotengeneza nini? Ajira kwa watu. Unafikiri ya kwamba ninapaswa kuajiri, kikusumbue ya kwamba nitafanyaje sasa ni ajiri. Una miaka 25 hujaweza kutengeneza ajira kwa watu. Sasa hiyo ndio ikufanya nini? Ikusumbue. Mbegu haiko kwa ajili ya mbegu. Mbegu iko kwa ajili ya Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie ondoa akili zako kwenye kusaidiwa. Hajakuelewa, mwangalie usoni. Geuka na nyuma yako, mwambie yuko nyuma yako pia. Maana kuna watu wengine mpaka sasa hivi wanasubiri wasaidiwe na mama zao, wanasubiri wasaidiwe na watoto. Lakini kwa wewe badilisha kufikiri kwako. Haleluya. Badilisha kufanya nini? Kufikiri kwako. Usifikiri kwa habari ya kupata msaada. Fikiri kwa habari ya kutoa nini? Kwa habari ya kutoa msaada. Usifikiri kwa habari ya kuajiriwa. Fikiri kwa habari ya kufanya nini? Kuajiri. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu umefanywa kuwa mji wa nini? Wa makimbilio. Na Mungu amekufanya kuwa mbegu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amekufanya uwe mbegu, na hiyo ndio sababu haujafa. Mwangalie jirani yako. Hajafa eti yuko hai. Mwangalie. Kwa nini hujafa mpaka sasa? Kwa nini hujafa? Kwa nini umehifadhiwa? Kwa nini Mungu anakulinda? Kwa nini Mungu anafanya nini? Kwa nini Mungu anakulinda? Ananilinda kwa sababu mimi ni wa thamani. Amina? Amina? Lakini kwa nini anamwambia Yakobo, niliyekuchagua usiogope? Ni kwamba ukiwa mbegu Au ukiwa mji wa makimbilio, usifikiri ya kwamba maisha yako yatakuwa tu ni ya mteremko. Angalia jirani yako mwambie sio hivyo. Ingawa unaweza ukatamani maisha yako yawe, nani anayetamani vita? Kuna mtu anayetamani vita hapa? Kuna mtu anatamani apite kwenye misukosuko? Lakini hata kama utamani, unaweza ukajikuta unapita unapopita. Kwa nini? Kwa sababu ibilisi anajua thamani yako. Unajua wakati mwingine wewe unaweza usijue thamani yangu mimi. Unaweza usijue. Na mimi naweza nisijue nini? Thamani yako. Lakini ibilisi anajua thamani ya wewe. Na ndio maana anapigana na wewe. Lakini sema tu, ukifanyika kuwa mji wa makimbilio, umefanywa kuwa mbegu. Na ukifanya mbegu, neema ya Mungu ya ziada iko juu yako. Na ndio maana nimesema, ndio maana mpaka sasa hivi hujafanya nini? Haujafa. Umepita kwenye mangapi ambayo yangekusababishia ufe? Mengi. Mengine hata hujui tu Mungu amekuokoa, hujui. Wakati mwingine unaweza ukawa unasafiri. Kama siku moja nilikuwa nasafiri naenda mahali fulani. Nikiwa naenda nimefika stendi, nikapanda basi. Alafu tukafika njiani, hata Moshi nilikuwa sijafika. Nimefika njiani, kondakta wa hilo basi akanifuata. Kumbe kwenye siti ambayo nilikuwa nimekaa mimi walikosea wakakata tiketi mbili kwenye siti moja. Kwa hiyo akanifuata kwenye siti nilikuwa nimekaa. Akaniambia, akaongea kwa lugha njema sana. Kaka, habari yako? Kasalimia vizuri, nikaitikia vizuri. Akasema samahani sana, kwanza naomba unisamee. Nikamwambia umekosea nini? Akasema tumefanya makosa, tumekata tiketi mbili kwenye siti moja, na bahati mbaya sana au wanaoenda mmoja wapo ni mtu na mke wake. Kwa hiyo hatuna hata namna kuweza kumhamishia mume kwenye basi jingine wakati wanasafiri. Tafadhali ninaomba nikubadilishie basi jingine. Hivi nikasema ndani yangu, hivi huyu hajui mimi ni mtumishi? Hivi ukweli ndani yangu nilipata shida. Kasema hivi hajui kabisa, kabisa hata roho wa muongozi ya kwamba mimi ni nani eh? Baadaye anyway nikasikia amani ndani yangu, nikamwambia unanihamishia kwenye gari gani? Akanitajia gari jingine, nikamwambia sawa. Akaenda akanihamishia kwenye gari jingine. Nikaenda, kufika njiani nikakuta lile basi limepata shida. Shida kubwa kabisa. Afu limegongwa pale pale ambapo ni eneo ambalo siti yangu ilikuwepo. Nikapita pale nikaliangalia, nikasema Baba, nashukuru. Nisamee tu nilikuwa. Kwa hiyo kuna wakati ambao Mungu anatuvusha mahali ambapo tunaweza tukawa tumelalamika, kwa nini nimeachwa na gari hili? Kwa nini yule mtu wa toyo hajakimbiza? Kumbe Ibilisi alikuwa amekusudia akikimbiza hiyo toyo, gari imetegeshwa njiani kugonge. Kwa hiyo inacheleweshwa, saa nyingine yanaharibika, unasema limeharibika, shetani mbaya. Kumbe tu neema ya Mungu inakufanya nini? Inakulinda. Tumepita kwenye vingi. Maandiko yanasema wakati mwingine tunakula vya kufisha, wewe hujui, lakini Mungu anakuhifadhi tu. Maandiko yanasema ya kwamba Mtume Paulo anasema ya kwamba tumekuwa tukipelekwa machinjoni kama watu wanaoenda kufanya nini? Kama kondoo wa kuchinjwa, hatujui. Wakati mwingine unashangaa tu watu wanakuchukia bila sababu yoyote. Unajiuliza hao watu nao wananichukia nini? Mbona sijawakosea? Kumbe wamejaribu kukuua kwenye ulimwengu wao wa giza. Wamekuja wakaenda wakakuua huko, wakarudi wakakuona unaishi.
Wametoka huko wameambiwa huyu jamaa ameshakufa, huyu mama amekwisha kufa. Afu ghafla wanarudi wanakuona kwanza unatabasamu. Wataachaje kuchukia kwa mfano? Kwa unashangaa tu unachukiwa, hauna sababu yoyote, hawana sababu yoyote. Unaanza kusema jamani, mimi sijui nina nuksi, watu wananichukia bila sababu. Hujui, kwa sababu tu umefichwa, wewe ni mbegu. Wakati vitu vingine, mahindi mengine yanatumika, mbegu huwa inahifadhiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu imewekwa kwa ajili ya saa maalum, kwa ajili ya kusudi maalum la kuzalisha. Haleluya. Maadui wanaweza wakakuzika. Wanaweza wakakuzika. Bahati mbaya sana wakizika mbegu ni mbaya. Mwambie jirani yako usije ukanizika. Mwangalie usoni. Ndio maana nilisema ya kwamba Jumapili tutaweka majina juu ya madhabahu, madhabahu itachambua. Maana inawezekana na mimi jina langu likawekwa juu ya madhabahu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Huwezi jua. Huwezi jua. Maana wapendwa Bwana, saa nyingine mtu anaweza kaenda kuomba chumvi kwa jirani, halafu ukamwambia hamna, asema ananinyima, huyo atakuwa ulimwengu mwingine, ngoja napeleka jina. Ndio maana nikasema madhabahu itafanya nini? Nilimuomba anikopeshe 200,000, hajanipa. Yule atakuwa na roho wenyeji ndani yake, napeleka jina kwenye madhabahu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Lakini kama mtu huyo ni mbegu, wewe weka juu ya madhabahu yoyote, ukichimba shimo ukafukia, umefukia mbegu, my friend, itaota. Oh, yani fanya mchezo, pigana na watu wote, usije ukapigana na mtu ambaye ni mbegu. Wewe zika watu wote, usije ukazika jina la mtu ambaye ni mbegu. Ukizika jina la mtu ambaye ni mbegu, my friend, litachipuka na litazaa. Haleluya. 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 Mwangalie jirani yako, mwambie usije ukazika mbegu wewe. Haja kuelewa, mgeukie, mwambie usije ukazika mbegu. Haja kuelewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Nazungumza juu ya nini? Nazungumza juu ya mji wa makimbilio ambao katika ulimwengu wa roho Mungu ameufanya kuwa mbegu. Kitu gani kinachotokea? Ukiizika badala ya kufa inachipuka. Ukiizika badala ya kufa inafanya nini? Inachipuka. Kwa nini? Kwa sababu imefanywa kuwa mbegu. Waswahili wakasema ukimpiga chura teke, Unamwongezea nini? Unamwongezea mwendo. Wewe unafikiria kwamba umemkomoa, kumbe ndio unafanya nini? Unamwongezea hatua nyingine. Ukiifukuza, labda kama ni mfanyakazi umemfukuza kazi na huyo mtu ni mbegu, my friend. Mwangalie jirani yako, mwambie mbegu haizikwagi. Hajakuelewa, mwambie tena. Ndio maana nilikushuhudia siku moja ya kwamba kuna mtu mmoja alikuwa ananiombea maombi magumu sana, magumu mno sana. Alikuwa ananiombea maombi magumu, magumu mno, ya kwamba nisije nikafanikiwa kwa chochote, nisije nikapata fedha. Yani akaomba maombi magumu na nikajua ya kwamba ananiombea maombi magumu. Kilichotokezea wakati yuko busy kuniombea maombi mabaya, ndicho kipindi ambacho Mungu akanifungulia mikondo ya hela. Mpaka nikatamani aendelee tu hivyo hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Akachukua mtu mmoja, akachukua tena majina, alafu akaenda akatafuta mti usiozaa, akaenda akachimba shimo, akaenda akazika. Alipoenda kuzika ule mti ukazaa. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, wewe mbegu, usizike mbegu. Mwambie tena. Mwambie tena.
Ukiua mbegu umeua future. Wewe kama ni mji wa makimbilio ama Mungu amekufanya kuwa mbegu, Ibilisi anajua wazi kabisa akikuua wewe mbegu ameua nini? Future. Ameua kesho. Kwa hiyo kama umewekwa kwenye familia kuwa mji wa makimbilio, maana yake umebeba kesho ya familia. Umebeba kesho ya familia. Umebeba kesho ya nchi. Umebeba kesho. Ndio maana Mungu hawezi akaruhusu mbegu ife. Inaweza ikapita kwenye misukosuko sawa. Inaweza ikapita kwenye changamoto ngumu sawa. Inaweza ikaoza kabisa ikaonekana imeoza sawa. Lakini my friend, itachipuka tu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kiko kiini. Ndani yake kiko kiini. Mwambie mwenzako ndani ya mbegu kiko kiini. Haja kuelewa, mwambie ndani ya mbegu kiko kiini. Mwambie tena kwa sauti, ndani ya mbegu kiko kiini. Na ndio maana maandiko anasema kwenye kitabu cha Isaya kwamba akawaambia ya kwamba msiwaangamize kwa sababu ndani yake kuna baraka. Mbegu iko ndani. Kama Mungu amekufanya kuwa mji wa makimbilio, umefanywa kuwa mbegu, Ibilisi anajua akikukwamisha wewe ameua future ya watoto wako. Akikuua wewe ameua kesho ya familia, ameua kesho ya ukoo, ameua kesho ya huduma, ameua kesho ya nchi. Anajua ameua kesho ya vitu vingi sana. Na ndio maana pia Mungu yuko busy kusimama na kuwalinda watu ambao ni mbegu. Haleluya. Nataka nikwambie hivi, hasira ambayo Lucifer anayo juu ya wewe kama mbegu, isingelikuwa neema ya Kristo angeshakuua. Angeshakuua. Kwani mara ngapi unampa ibilisi mlango? Tuongee ukweli, mara ngapi unampa ibilisi mlango? Maandiko yanasema tena msije mkampa shetani nini? Nafasi. Mara ngapi umempa ibilisi mlango? Wakati mwingine umechoka na makazi yako huko, hata muda wa kuomba umeshindwa kuomba ipasavyo. Wakati mwingine umepita kwenye hichi na hichi, lakini bado neema ya Mungu iko juu. Unafikiri nini wakati ibilisi anaona kabisa huu ni mlango ambao umefunguka, naweza nikamuua huyu mtu. Huu ni mlango ambao umefunguka, naweza nikamvuruga huyu mtu. Anaweza akawa na vifungu 70 vya kisheria ambayo inamruhusu kuangamiza, lakini wingi wa neema ya Kristo kwa ajili ya mbegu haiwezi ikamruhusu akakugusa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakuangalia kwa kutumainia kesho ya watu wengine. Yaani Mungu hakuangalii hivyo kwa kukuangalia wewe leo. Anapokuangalia hivyo, anaangalia matunda anayoyapata kupitia wewe kesho yako. Anaangalia faida anayoipata kupitia wewe kesho yako. Unafikiri nini wakati Mungu amekutengeneza uwe mbegu uwasaidie watu maelfu kwa maelfu, alafu ibilisi anatafuta kukua? Usifikiri ya kwamba ibilisi anaweza akaruhusiwa kirahisi rahisi. Angekuwa anaweza akaruhusiwa kirahisi rahisi, angekuwa amekwisha kukumaliza siku nyingi. Kwa sababu kuna watu wako hapa ibilisi ana hasira nao kuliko ambavyo hata ninavyozungumza. Ana hasira na mtu. Ana hasira na mtu. Lakini hana uwezo wa kukua. Kwa nini? Anapokuangalia wewe. Unajua, hebu mwangalie jirani yako. Unaona nini? Mwangalie jirani yako, unaona nini? Kuna mtu anaona lipstick kwanja. Mungu anapokuangalia wewe, anaangalia faida anayoipata, sio leo. Anaangalia faida anayoipata kesho. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hii ndio maana ya kwenye kile kitabu cha Wafalme, Ya kwamba yule mfalme alipoona ya kwamba anashindwa vitani, Biblia inasema akamchukua mwana wake wa nini? Wa kwanza, akamuua, akamtundika juu. Israeli walipokuja wakafika pale, wakasikia hasira, wakageuka, wakaondoka. Kilichosababisha ni nini? Huo ufunuo alipewa na nani huyu mfalme? Alijua ya kwamba mtoto wake wa kwanza ndiye angekaa kwenye kiti cha baba yake, kwamba angekuja kuwa mfalme badala ya nani? Ya baba yake. Kwa yule mtoto alikuwa amebeba kiti cha enzi cha kesho ya baba yake. Alikuwa amebeba future. Alikuwa ameibeba kesho ya kifalme. Kwa hiyo alipojua ya kwamba nikimuoa huyu mtoto ni mbegu ya kesho, kwa hiyo nikimuoa na kuwa nimeiua kesho, kwa sababu maadui wangu hawana shida na leo, wana shida na kesho yangu. Kwa hiyo nikimuoa huyu mtoto ambaye amebeba kesho yangu, itasababisha niweze kushinda vita. Kwa hiyo akaiua kesho. Alipoiua kesho kupitia mtoto wake wa kwanza, kilichotokea akashinda vita. Israeli wakashikwa na hasira wakaondoka. Lini? Kwa nini? Aliua kesho. Ibilisi kwa nini anapambana na wewe? Anajua umebeba kesho. Anajua umebeba kesho. Na kesho umeibeba ya nani? Sio ya kwako tu. Ingekuwa ya kwako tu usingekuwa na faida. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Anajua ya kwamba umebeba kesho ya watu. Umebeba neema ya wengine kuvuka. Umebeba neema ya wengine kuvuka kiuchumi. Kwa hiyo ndio maana neema ya Mungu inapokuja kwako, Mungu anapotaka kukurudisha mahali ambapo alitaka, atakufundisha. Atakuruhusu uje hapa. Atakuruhusu usikie hicho unachosikia. Ukiona unasikia hicho unachosikia, jua wewe ni wa saa hii. Haleluya. Haujasikia haya kwa bahati mbaya. Haujasikia haya kwa nini? Kwa bahati mbaya. Wewe ni mji wa makimbilio. Umewekwa kwa ajili ya wengi. Haijalishi changamoto unazopitia, vita vya ibilisi anavyopigana na wewe, majoka yanayopigana na wewe kwenye ulimwengu wa roho, maadui waliojipanga kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili kupigana na wewe. Nikwambie kitu kimoja, Mungu anasema usiogope, kwa sababu nimekuchagua. Umechaguliwa na Mungu, umeumbwa na Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Ninachokitaka ni nini? Vile ambavyo Mungu aliviumba sasa ndani yako, ulifanywa kwa ajili ya hivyo, virudishwe, ili urudi ukae kwenye nafasi yako, ili yule ambaye amekusudiwa kuajiri awe na vitu vitakavyosababisha atoe ajira. Haleluya. Haleluya. Uwe na vitu vya kufanya nini? Vitakavyosababisha utoe ajira. Kwa nini? Unategemewa. Kuna Watanzania wako wengi sana, mamilioni ya Watanzania hawana ajira. Mwangalie jirani yako, mwambie wanasubiri ajira kutoka kwako. Hajakuelewa tena, mwambie. Mwangalie tena usoni, mwambie katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Nilikuwa najiuliza maswali, sijui kama huyu mtu amejiuliza maswali yeye, lakini nilikuwa najiuliza maswali kadhaa. Wiki tatu zilizopita, mtu mmoja alienda hospitali kufanya vipimo, akaenda kupimwa, akaambiwa na kansa. Ana kansa kwenye kizazi. Na akaja akaniambia kwamba nina kansa kwenye kizazi. Tukaanza kumsihi Mungu. Tukamsihi Mungu, tukamsihi Mungu, tukamsihi Mungu. Mungu akaachilia neema yake. Juzi akarudi hospitali. Juzi akarudi hospitali. Hana kansa. Madaktari walio Waliopima vipimo vya hivyo walishangaa, wakabidi waende kwenye CCTV kamera, wakaenda kuangalia ile siku waliokuja mpaka daktari aliyepima, wakaenda kuchunguza, mbona alikuwa na kansa? Mbona vipimo hivi vya sasa hivi vinaonyesha hana kansa? Kwa nini? Ndio maana nakuuliza, kwa nini haujafa? Hebu muulize jirani yako, kwa nini hujafa? Na vita ulivyo navyo, kwa nini haujafa? Kwa nini huyu mtu aponywe? Kwa nini Mungu akuponye? Huna nini cha tofauti? Mwambie jirani yako unategemewa. Mwangalie usoni, mwambie unasubiriwa na wengi sana. Mwangalie usoni, mwambie unasubiriwa na wengi sana. Sizungumzi swala la wewe kuokoka na kujisifia kuokoka. Ninazungumza swala la wewe kulitumikia shauri la Mungu na kusudi la Mungu duniani. Ninazungumza eneo pana zaidi ya kuokoka. Kuokoka ni lazima, sawa, kwa sababu tukuitwa duniani kutenda dhambi, si ndio? Lakini kuna sababu ya Mungu kukuacha hai. Umeachwa hai ili iweje? Ili uzae matunda. Hayo matunda ni wapi? Umewekwa kwa ajili ya watu gani? Umewekwa kwa ajili ya wangapi? Angalia jinsi ambavyo wakati Yesu analetwa kwenye mikono ya yule kiongozi ambaye alikuwa anasubiri kwa habari ya Yesu akizaliwa ampokee, Simeon. Alipokuja kwenye mikono, alipopokelewa kwenye mikono, angalia ile maneno, soma ile maneno ambayo Simeon aliyezungumza. Akamwambia, wewe umewekwa kuanguka kwako ili kuinuka kwa watu wengi. Ya kwamba wewe utaanguka, wewe utakufa, lakini kifo chako kimewekwa kwa ajili ya kuwaleta wengine wengi katika uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umewekwa kwa ajili ya wengi, usiogope. Cha muhimu kubali, mwambie Mungu, niko tayari, niko tayari, ninaruhusu, ninakuruhusu, nimekubali kuwa mji wa makimbilio. Nimekubali kuwa mji wa makimbilio, ila najiona ndani yangu mimi kama mji wa makimbilio sina vile ulivyovifanya nini, ulivyoviweka ndani yangu. Naomba vile vyote ulivyoweka ndani yangu fanya nini? Virudishe. Mwambie mwenzako rudisho. Vile ambavyo vimewekwa ndani yako virudishwe. Vilivyowekwa ndani yako kama nini? Hapo ndipo unaweza ukazungumza juu ya vitu vingi sana. Unaweza ukazungumza juu ya kibali cha kiuchumi, unazungumza juu ya nyota, unazungumza juu ya karama, unazungumza juu ya utumishi uliowekwa ndani yako, unazungumza juu ya kusudi ambalo limewekwa ndani yako. Ndio maana itakulazimu Mungu akuponye tu. Haleluya! Italazimu Mungu afanye nini? Akuponye tu. Kama ni mgonjwa lazima upone, hufi. Na nasema hakuna kufa. Nakataa kufa. Nakataa kufa. Nakataa kufa. Hebu tamka hayo maneno. Katika jina la Yesu tamka. Katika jina la Yesu tamka. Katika jina la Yesu tamka. Nakataa kufa kwa ajali. Nakataa kufa kwa pressure. Nakataa kufa kwa kansa. Nakataa kufa kwa ugonjwa wowote. Taja magonjwa hayo. Inawezekana wametoa unabii maadui zako, wakasema atakufa huyu, atakufa huyo. Ulimwengu wa roho wakapanga mauti yako, wakapanga uharibifu wa maisha yako. Kataa, kataa. Ujue wamepanga nini juu yako. Simama mbele za Mungu aliye hai. Tamka kwa kinywa chako, sema sintakufa kwa pressure mimi, sintakufa kwa kansa. Tamka neno, tamka neno. Toa unabii juu ya maisha yako. Tamka neno, toa unabii, toa unabii, toa unabii, toa unabii, toa unabii, toa unabii. Wewe ni mbegu, toa unabii, wewe ni mbegu, toa unabii. My God, my Jesus, my Jesus. Oh, toa unabii, toa unabii, toa unabii. Tamka neno. Wako Ambao umetamka mabaya juu yako, hujui yako maneno yaliyokuzunguka kwenye ulimwengu wa roho, hujui tu, hujayaona tu, lakini yapo yanazunguka kwenye ulimwengu wa roho juu ya maisha yako, yanapiga kelele kwenye maisha yako, na umenyamaza tu, unanyamaza tu. Tamka neno, sintakufa mimi, sintafilisika mimi, sintakuwa maskini, sintafanywa hivi. Tamka neno, tamka neno, tamka neno. Walisema utakufa ukiwa maskini. Oh, tamka neno jingine. Wanasubiri kuona maanguko yako. Oh, vuka mautini, nenda uzimani. Rikoria mashandaria basia, rikoraba koshenderia masia. Kwa jina la Yesu, tamka neno, tamka neno, tamka neno, tamka neno la kiungo, tamka neno la kinabii, tamka neno la kinabii, tamka neno la kinabii. Kuwa nabii juu ya maisha yako. Toa neno, sema neno, sema neno. Maandiko yanasema nitasema neno nalo litathibitika kwako. Sema neno utaona likithibitika. Sema neno utaona likithibitika. Tamka neno litathibitika na Mungu atalithibitisha katika jina la Yesu. Oh, sema sintaanguka. Waliokutegea uanguke kwenye ulimwengu.